Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko unasikiliza Baraka1 TV. Habari ambazo ziko sasa hivi ni kuanguka kwa Lubumba mikononi mwa magaidi wa M23, huku panic ikizidi kuwa kubwa ndani ya jiji la Uvira na maeneo mengine pia Minembwe pamoja na sehemu zingine. Mwenga yote ipo katika hatari kubwa, Uvira pia ipo kwenye hatari kubwa. Hilo ni swala pekee ambalo tutakwenda kulizungumzia, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi tuweze kuviweka clear kutokana na jinsi watu wa M23 wako wanajaribu kuongeza chumvi. Of course kuanguka kwa Lubumba haimaanishi kwamba Uvira inaanguka, Uvira iko encerclée gisi biko na pretend kusema no. Munition yenye iko Lubumba haiko munition yenye inena faire tomber Uvira, jamais, au grand jamais. Kwa hiyo tuendelee kusikilizana, tusikilizane na tuishi wote, tukae sehemu moja ili tutengeneze kitu kimoja ambacho kitawasaidia wakongomani wengine. Karibuni sana, hii ni Baraka1 TV kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wote ambao wako maeneo ya Afrika Kusini na Europe nzima. So big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki. Najua ni jambo la heri sana. Lakini pia kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tumia namba zetu tu ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Yeah. Sasa ndugu zangu, watu wako wanazungumza mengi kwa mitandao ya kijamii. Kuna magroup mengi ya WhatsApp, ma Facebook, watu wanaposti, wanaingiza Uvira kwenye hatari kubwa. Ndio, of course hatari, sisi tulianza kuvivre hatari tokea M23 ilivyoingia Bunagana. Deja Uvira tulikuwa tuko mwa security, kwa sababu wanasemanga kwamba kidole kimoja cha mwili wako ama kiungo kimoja cha mwili wako kinapoumia, basi mwili mzima lazima utapata maumivu. Hata kama ni kidole cha mwisho kabisa, lazima mwili mzima utakuwa unaugulia. Sasa wakati tu magaidi wa M23 waliingia Bunagana, ilikuwa tayari sisi Uvira tuko na wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo kuja kwao Lubumba haimaanishi kwamba ndio wasiwasi umeanzia hapa. Hapana, wasiwasi ulikuwa. Of course mapigano yalifanyika Lubumba yalikuwa ni mapigano makali mno. Lubumba inapatikana Mwenga. Unaona, iko mu na mwe plateau za Uvira, Fizi na Mwenga. Itombwe. Kule ndio inapatikana. Iko na pisi ya 130 km kuingia muvile ya Uvira. Na kwa kutumia njia ya milima, jinsi unavyoona milima, hawawezi kufika Uvira facilement. Hawawezi kuingia Baraka facilement. Na hawawezi kushuka mumantite zenye ziko na Bakongole facilement. Lakini tunatoa pole sana kwa polisi ambao waliuliwa huko. Maana magaidi wa M23 waliua polisi, kamanda wa polisi wa hayo maeneo pamoja na maeskoti wake. Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, kinasikitisha sana kuona kwamba licha yote yenye watu wako wanafanya, lakini magaidi wa M23 bado hawaoneshi volonté ya kucesser le feu. Hapa resama tu ndo walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba oh, FARDC iko na jiconcentre, FARDC wazalendo wako wanafanya hivi, wanashambulia. Haya, nani alishambulia Lubumba? Nani alifuata mwenzake Lubumba kama sio magaidi wa M23? Donc ni watu wenye wako wanafanya vitu bila uoga. Sawa, bila uoga. Sasa hii pia inawatia hasira Wakongomani. Unaona? Inawatia hasira Wakongomani. Lakini kwa yote kwanza, kitu kenye naweza nikawahakikishieni ni kwamba Lubumba kama Lubumba ndiyo iko mikono ya M23, lakini Lubumba haimaanishi kwamba Uvira inaanguka.
Juu tayari washaanza kusema kwamba Uvira iko encerclée et à tout moment Uvira itatombe. Ile ni bongo. Au grand jamais. Nishamwambia mara mingi sana. Uvira haiwezi kuanguka mu mikono ya M23. Ile ni ndoto ya mchana na haitatokeaga. Unaona ndugu zangu? Ile haitatokeaga Uvira kuanguka mu mikono ya M23. Ile niko na assurance nayo a 100%. Licha kwamba serikali yetu zimasa iko nafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini au grand jamais Uvira haitaingia mu mikono ya M23. Sasa nini kilitokea Lubumba mpaka ikaanguka mu mikono ya magaidi wa M23? Kilichofanyika Lubumba ni hiki hapa, na tuko tunakiongea kila siku. Tuko tunataka serikali isimamie mambo kila kukicha. Haitawezekana wakati muuzalendo anataka kupigana kisha akose base arrière. Ile ni probleme sana. Unaona? Ile ni probleme na iko inatukuteshe. Kama serikali inasema kwamba haitapigana, na serikali ilisema hapa in case kwamba inavamiwa na magaidi wa M23, wao watariposte kwa nguvu kubwa. Aya, magaidi wako wanakuja kutuvamia, mbona mko mnariposte kwa nguvu kubwa? Ona armement yenye FARDC iko nayo, kuko bunduki zenye FARDC haitumikishi, ziko. Tutaendelea kukwepa raia mpaka siku gani? Oh, hatukupigana juu ya raia mpaka siku gani? Muvita bafwa bafwa bashala bashala. Sasa normal. Bi wanapotea wanapoteaka na benye wanapona wanaponaga. Basi wote wapoteake muvita. No. Kwa hiyo kilichosababisha Lubumba ni ile kukosa base arrière. Balipigana pendant 2 jours. Wawaza waza. 2 jours. Banasubiria msaada kutoka kwa FARDC, hakuna. Ikabidi bajiretirer. Unaona? Bakajiretirer retirer pale, bakachia bakahoko. Bakahoko banaingia, nafikiri mmeona ma video yabo kisi biko na banajigamba habana armement za kutosha kwamba banaenda pigana pale. Ni zile zenye balileta ndio zenye biko nazo. Ravitaillement, il faut kufunga manjia zote zenye zitawafaciliter kupata ravitaillement. Et ça c'est normal. Ndio maana niko nasema kwamba sina wasiwasi juu balijingiza hiyo peke fasi kwenye batashindwa kutoka. Kwenye balijingiza watashindwa kutoka pale. Unaona? Nakumbuka kisi tumefanya Manzibira huko Makale sehemu zingine, Maburinyi, unaelewa? Gisi tulibaingiza bakaingia, kisha tukaja tukabafunga na balichokipata nafikiri hawatasahau kitu. Kwa hiyo kicha kuambia tu wa Kongole, ba patriote wazalendo wote ni kwamba hii haiko deception kwetu na haiko échec kwetu, bali ni moja kati ya vitu ambavyo vitatupatia courage na encouragement ya nguvu, na usi pia kutumotiver juu ya kuweza kufanya kazi kubwa. Na appel ni kwamba kama serikali inatambua kwamba iko na ba reserviste, iko na armée ya reserve ambayo ni ba wazalendo, na biko na plein droit ya kupata mamunition, ya kupata armement juu ya kufaire face na agression, lazima wapewe. Haiko sema ni faveur, non, sio faveur. Kama serikali ndio ikiwa na programme ya RADE, ninasema ke ba wazalendo batakuwa na participer mu ma opération après demande ya ba autorité benye biko banaongoza structure. Et alors na chef de l'État alifanya appel kwa wazalendo. Unaona? Tunajua kwamba kauli ya kiongozi wa nchi ni sheria. Et alors appel ilifanyika ya wazalendo washuke wapigane taifa. Et alors, les voilà maintenant, ils sont là. Kwa nini biko nakosa base arrière? Kwa nini wanakosa mabunduki na ni risasi? Bunduki ziko, meshida ni risasi, kwa wanapigana ti zinakauka. Inabidi waongezewe. Unaona? Eske tutaendelea kupigana mpaka leo tuna chargeur moja? Hapana.
Makahoko wako nakuja na mtu unakuta yuko na chargeur 15. Chargeur 15 ndio yuko nazo. Na hizo ndio zenye anazivala mkifua, zingine ziko mubegi. Hello, ni lazima tuweze kujiimarisha. Tumesikia malalamiko gisi yamezungumzika na hali jinsi iko inaenda. Ni ya kusikitisha sana. Kuhusiana na polisi ambaye ameweza kuuliwa, mmoja kati ya makamanda wa FARDC, na yeye anasikitika sana, lakini amezungumza kwa Kibembe na nataka ni tafsiri. Anasema kwamba ndugu yake yeye ndiye aliyeuliwa kule, na ambaye ni polisi, kamanda wa polisi aliuliwa na magaidi wa M23 kule kumilima. Sawa? Baada ya kumuua ndo wakadeborde na kuchukua hayo maeneo mengine. Sasa inasikitika kuona kwamba watu wako wanakuja CCLF na serikali inashindwa kuwaruhusu wapigane. Wao hawawezi shindwa kupiga M23. Hawawezi shindwa. Lakini kwa nini sasa serikali inashindwa kuwaruhusu wapigane? Hebu tusikilize.
Sawa nsimu undani ujulishi kama nibo tufiele kanisa kameme sana wandela adui amu progresse vraiment ali mu progresse mu niveau ya un plateau mbakije kama nibo un plateau wa mame ba manga bachi concentre mplene ba kidogo kidogo ibashikala mu plateau ipikana bita omo polisi omo na escort wake ali mwana wa mwicho wa nini kwanza basangewe mle mulondo ale yake ambuka iba mpika masasi na escort wosi ba wa ba M23 bakatangira ya esu mumanye kama nibo bwira basoshi bale mwimanya bita tafikingi convention beni eba ekeneyo obandela bano ba M23. M23 tatulu kuchana nake esa talo mulusuku anga bo bale kuchana esa na M23 betu tatwike batubwele bwase basoda bale prêt, basoda bale na courage, basoda bale na morale wa bita. C'est pourquoi basoshi ba mwimanya bita juu ya etu beni bale mutu imanya bita juu ya etu beni batuwe ordre tu pique Mnyarwanda mpaka degré ya mwisho puisque aungame awache kama nibo vraiment nakombwa eh bale mupikwa na basivili nti bale banani ba mai mai kisha betu batu bana technique ya bita katuna bwa ordre ilwana juu ya etu beni tumuleka adui amango tu sanga sanga tu kitu imango tu yaka ngala ngala tu tabe mfurahishi ni vraiment ni Mungu nti mwana wa bacha manga sala wani muluchwa wa alba kewe mansanga mbuka bapike mahasa ka komanda la police mon plateau msektere yitombe uchubuchi wa Kapinga komanda la police uchubuchi wa Kapinga ono msawo mongo bola basoshi vraiment ngibo mani bo tabata tabata tushubani bita batu bole mala amo makonvention na adui na nyabandele ele juu ya etubeni kabila bubunjwa kabila i mtu babo mana umbele kama ni wewe iyo mula force bebeni banyabande imongo tu yaka babu manya bila biyo juu ya elungi balango bisa bisa ate aya mandala na nila bisashi bya kuma mbona otole anabatu na ananini na batu bako ngana ngana twabochoka vraiment nileka leka gouvernement yetu ena malante mama manga manga sana batusaki mbiwa betu tule basoda tatu ba politicien betu batusaki mbiwa ba ete politique yabo bale etulwa ni bita bala bo waba kwena bushikala bashikale tu.
Naam, hiyo ndio ambayo ndo mazingira jinsi yako yanaendelea. C'est vrai, licha ya kuanguka kwa hayo maeneo, lakini bado tuko na imani kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Sawa, ile imani ipo, kila kitu kitakuwa sawa, na tungetoa wito na rai ya kila wakati kwa serikali kutokurudi nyuma. Serikali inakuwa inajimpose, inaonyesha kwamba ipo wana na inaweza kufanya jambo. Sawa, sio kukaa tu tunalialia kila kukicha, pana. Sisi tuna respect CCLF, mais wakahoko wao wanashindwa kuheshimu CCLF, wao wako wanaendeleza nani mapigano. Sasa kwa nini na sisi tusiwapige? Lazima tuwapige, nguvu tunazo, uwezo tunao, na nia pia tunayo, na tuna kila sababu ya kuwapiga. Wao ndio wamekuja kutuvamia nyumbani kwetu. Sisi hatukutoka hapa kwa kwenda kwa mtu, wao ndio wamekuja kwetu. Kwa hiyo tuna kila haki na sababu ya kuwapiga makahoko, na hilo nina imani kwamba itakwenda kufanyika. So haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. Mengine tukutanane majira ya saa 9 kutoka Baraka1 TV ambako pia tutakuwa tuna habari zingine nyeti. Si unajua sisi ndio wenyewe Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto mzee wa state ya Maine, Biondo Kilamba Mawe, na pia mkiwa unasikiliza Baraka1 TV, da Irene, da Feza, da Leteshi, da Asha, Asokolo Ayeba, Hasani Ramadhan, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini. Chao chao.